오늘 말씀의 제목은 아브라함이 누린 24입니다.
Ujumbe wa madhabahu wa leo ni masaa 24 ambayo Abraham aliyafurahia.
우리가 2022년 올해에 날마다 잊지 말아야 될 단어가 있죠.
Kuna msamiati ambao sisi hatupaswi kusahau kila siku kwa huu mwaka 2022.
Majibu masaa 24, 이거는 날마다 잊으면 안 돼요.
Hatupaswi kusahau kitu hiki kila siku, majibu ya masaa 24.
날마다 잊지 말고 그리고 날마다 우리가 해야 될 세 가지가 있죠.
Kila siku vitu ambavyo hatupaswi kuvisahau na kila siku vitu vitatu vya kufanya.
날마다 우리가 해야 될 게 뭐냐면은
Vitu gani ambavyo sisi tunapaswa kuvifanya kila siku?
데살로니가전서 5장 16절로 18절입니다.
Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. 아멘. 아멘. 날마다 우리가 기억하고 그리고 날마다 우리가 try 해야 되는 거예요. Jaribu 해야 되는 게 이거란 말이에요.
Jambo la kulikumbuka kila siku hili hapa, na jambo la kujaribu kulifanya kila siku ni hili hapa, vitu hivi vitatu.
문제가 있잖아요.
Matatizo si yapo jamani?
문제 없는 사람은 없죠.
Si hakuna mwanadamu ambaye hana matatizo?
근데 모든 문제는 답이 있습니다.
Lakini kwenye matatizo yote kuna majibu.
모르는 문제에 내가 답을 딱 알게 될 때 기쁘잖아요.
Nakuwa na furaha napofahamu jibu la tatizo ambalo nilikuwa sijafahamu, si ndio?
맞죠?
Sivyo ilivyo?
기쁘단 말이요.
Nakuwa na furaha.
근데 그냥 답이 아니고 진짜 답.
Lakini sio jibu tu, jibu la kweli, jibu halisia.
하나님이 주시는 답이 있어요.
Kuna jibu ambalo Mungu ananipa mimi.
아멘. 요 하나님이 주시는 답을 찾는 기쁨이 있어야 돼요.
Lazima niwe na furaha ya kupata au ya kuliona jibu ambalo Mungu amenipa mimi.
하나님의 말씀으로 이 답을 찾는 요 기쁨이 있어야 된다.
Lazima niwe na furaha ya kutafuta ili jibu kwa neno la Mungu.
이때 진짜 기뻐할 수 있다니까.
Wakati ule kweli naweza kuwa na furaha.
모든 문제는 다 답이요.
Matatizo yote kwetu ni majibu yale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
내가 작년에 한국에서 우리 목사님이 내보고 말라위를 위해서 기도를 하더라고.
Mwaka jana mchungaji mmoja kule Korea Kusini aliniambia mimi niombe kwa ajili ya Malawi.
그 말라위에는 선교사가 없어요.
Kule Malawi hakuna missionary.
그래서 너무너무 힘들어.
Kwa watu kule na mazingira magumu sana.
영적으로도 힘들고 그리고 또 경제적으로도 너무 힘들어요.
Sio tu kiroho, hata kiuchumi watu wana mazingira magumu sana kule.
말라위에 비하면 탄자니아는 부자야, 부자.
Ukilinganisha Malawi na Tanzania, Tanzania ni tajiri kwa Malawi.
그런데 내가 거기 가보고 싶은데
Nilikuwa natamani niende kule, nifike kule,
코로나 때문에 갈 수가 없는 거예요.
lakini kwa sababu ya corona sikuweza kwenda kule.
근데 기도를 하는데
Katikati ya kumwomba Mungu nikapata mawazo haya.
이런 생각이 들더라고요. 내가 하나님께 이걸 놓고 기도를 하는데
Nimeweka jambo nilikuwa namuomba Mungu.
내가 이런 생각이 드는 거예요.
Mawazo haya yakanijia.
이게 모시에 말라위 사람들이 있을 것이다, 이런 생각이 들었다니까요.
Mawazo yakanijia, lazima watakuwepo wa Malawi hapa Moshi.
특히 KCMC 대학은 아프리카의 많은 나라들에서 공부하러 오잖아요.
Sasa pale chuo kikuu cha KCMC watu wengi wanatoka mataifa mengi ya Afrika kuja kusoma pale, si ndio?
그래서 그 KCMC 말라위 학생이 있을 것이다 이런 생각이 들더라니까.
Kwa nikawaza lazima huenda akawepo mwanafunzi kutoka Malawi pale KCMC.
그래서 루승구 전도사하고 찾아본 거예요.
Kwa hiyo tukamtafuta, mimi pamoja na mwinjilisti Lusungu tukatafuta watu hao.
나 깜짝 놀랐어.
Nikashangazwa sana.
5명이나 있더라니까, 5명.
Walikuwepo watu watano.
그래가지고 내가 그 학생들을 만나가지고 이제 션티타운에서 다락방을 한 거예요.
Kwa nikakutana na wale wanafunzi tukafanya tarapang pale Shanty Town.
한 1년 동안 이렇게 다락방을 했어요.
Tukafanya tarapang kama mwaka mmoja hivi pale.
아니, 주일 예배 마치고 5시에 했다니까.
Hawachelewi. Tulikuwa tunafanya saa 11 jioni mara baada ya ibada ya Jumapili.
다 오는 거야.
Lakini wote wanakuja kwa ule muda.
그래가지고 원래 다르살람에서 2명이 졸업을 했어요.
Kwa hiyo mwaka huu wawili wamehitimu chuo cha Dar es Salaam kule.
한 명 이름은 플로라라는 그 렘넌트고 한 명은 제니퍼라는 제니퍼.
Mmoja ni Florence na mmoja ni Jennifer.
그래서 지금 말라위로 돌아가가지고 이제 의사가 되었어요.
Wamerudi kule Malawi sasa hivi hawa ni madaktari.
지금도 내하고 왓츠업으로 계속 소통을 하고 있죠.
Hata sasa hivi ninawasiliana nao kwa WhatsApp bila kukoma.
그러는 가운데 이 제니퍼한테 지난주에 연락이 왔더라고.
Katikati ya mambo hayo, wiki iliyopita Jennifer akanipa mawasiliano.
2월 27일 날 결혼식을 한대.
Akaniambia mwezi wa pili tarehe 27 anafunga ndoa.
그래서 내보고 막 도와달라고 막 그런 소리를 안 한다니까.
Na hata hajaongea sijui nimsaidie nini wala nini, hajaongea maneno kama hayo.
선교사님 기도해달라고.
Ameomba tu, missionary naomba uniombee.
근데 이제 누구하고 결혼하냐면은,
Au anafunga ndoa na nani sasa?
제이씨라고, 세이지라고 일본 사람이야.
Anafunga na Mjapani mmoja, anafunga ndoa na Mjapani mmoja anaitwa Seiji.
그러니까 일본은 우리나라 옆에 있잖아요.
Japani iko karibu na nchi yetu, tumepakana.
일본 사람하고 국제 결혼을 이제 하는 거예요.
Anafunga ndoa ya kimataifa na yule Mjapani.
그래서 2월 27일 날 결혼식을 한다고 기도해달라는 거예요.
Kwa amesema nimuombee Mungu ili ndoa yake ya tarehe 27 mwezi wa pili iende vizuri.
그래가지고 이제 그 남편 사진하고 이런 거 다 이제 보내봐라니까 다 왔어.
Kwa hiyo nikamwomba naomba utume picha za mume wako kwa WhatsApp, akawa amenitumia tayari.
그래서 이제 다니는 교회는 그 데이비드 리빙스턴이라고 굉장히 유명한 선교사님이 세운 그 교회를 다니고 있습니다.
Na kanisa ambalo analiendea ni kanisa ambalo limesimamishwa na missionary maarufu David Livingstone. Anakwenda kwenye kanisa kule Malawi.
말라위의 블랜타이어라는 그 도시에 있어요.
Wanaishi kule Blantyre, Malawi.
선교사님도 장로교회잖아요.
Mimi ni Presbyterian, mimi missionary, si ndio?
그 데이비드 리빙스턴 그 목사님도 장로교회예요.
Na yule David Livingstone pia naye ni Presbyterian.
그리고 지금 이제 그 말라위로 기도를 하는데 말라위를 내가 가야 되겠다.
Katikati ya kuomba Mungu nimewaza lakini ninapaswa kwenda Malawi.
내가 가서 그 결혼식도 참여하지만은 그 제니퍼의 목사님도 내가 만나고 그리고 세이지, 남편 세이지도 만나서 내 이야기를 좀 하고 복음을 전해야 되겠다.
Ingawa nitakwenda kule kwa ajili ya harusi, lakini nimewaza nikutane na mchungaji wa Jennifer na yule mume wake niwaelezee injili hawa.
그런 생각이 지금 내 마음에 드는 거예요.
Sasa hivi mawazo hayo yameingia moyo wangu.
진짜 하나님의 계획이 어디 있는지 내가 지금 기도하고 있거든요.
Sasa hivi naomba Mungu, mapenzi ya Mungu yako wapi sasa hivi?
근데 기도하는데 마음에 확신이 오는 거예요.
Katikati ya kumwomba Mungu, uhakika unakuja kwenye moyo wangu kidogo.
거기서 이제 만나야 될 그 사람들이 이제 말라위와 또 사우스 아프리카로 이렇게 복음의 흐름이 들어갈 수 있는 문이다. 이런 이제 생각이 자꾸 드는 거예요.
Kwa mawazo yanarejea mara kwa mara, watu ambao nitakutana nao Malawi wanaweza kuwa mlango wa injili kuflow kwenda mpaka Afrika ya Kusini kule chini.
그래서 내가 한 2주 동안 선교 여행을 2월 달에 가려고 지금 기도하고 있습니다.
Kwa sababu naomba Mungu kupanga safari ya umisheni kwenda kule kama wiki mbili.
루승구 전도사하고 그리고 바라카 장로하고 3명이서 팀으로 지금 들어가려고 생각하고 있어요.
Sasa hivi nawaza kwenda timu ya watu watatu, mimi, Lusungu, Mwinjilisti Lusungu na mzee wa kanisa Baraka.
차 타고 가면 너무 많이 걸릴 것 같아가지고 비행기 타고 가려고요.
Sababu tukipanda gari muda mwingi unaweza kupotea, tunawaza twende kule kwa ndege.
Bwana asifiwe. 기도하면 하나님 응답하신다니까.
Ukimwomba Mungu atakujibu.
문제가 다 답이요.
Matatizo yote kwetu jamani ni majibu.
만남이 다 답이라.
Kukutana na watu kote kwetu ni majibu.
그리고 우리 인간관계 속에서 migogoro가 있다니까.
Katikati ya mahusiano yetu na watu kuna migogoro fulani huwa ipo.
특히 우리 렘넌트들은 부모와의 이런 관계 속에서 이런 migogoro 되게 많다니까.
Sasa Remnant, mahusiano kati ya Remnant na wazazi, kuna wakati kunakuwa kuna migogoro na misuguano fulani.
그리고 우리 교인들은 또 내하고 잘 안 맞는 사람들하고 이게 migogoro 많잖아.
Na pia sisi washirika baina yetu na watu ambao hatumechi nao vizuri, kuna wakati tunakuwa na misuguano nao na migogoro fulani, si ndio?
나도 야, 이렇게 사람들 보면은 내하고 안 맞으면은 이 migogoro가 많이 생겨.
Hata mimi nikiangalia mtu asipomechi na mimi nakutwa na migogoro mingi na yule mtu.
갈등이 많이 생겨.
Nakutwa na migogoro mingi na misuguano.
한 예를 들자면은 토니 막 키도 크고 멋있잖아.
Kwa mfano, Tony si mrefu alafu yuko vizuri, handsome mrefu.
키도 크고. 근데 저 무아 부족을 이렇게 만나니까 무아 부족이 일단 좀 덩치가 크대.
Nimeshangaa kukutana na hawa Waha, hawa kabila la Waha, kwanza miili yao ni mikubwa.
그래가지고 이제 이 토니가 좋아하는 옷이 있어요.
Tony ana vazi ambalo analipenda sana.
Every Sunday 입고 온 옷이 있다니까.
Kuna vazi ambalo kila Jumapili analivaaga na kuja nalo kanisani.
그 Chinese style로 된 거 있잖아. Chinese.
Kuna ile vazi la Kichina ile unajua, la Kichina ile.
그리고 이제 이 천은 탄자니아야. 탄자니아 이 옷을 가지고 Chinese style로 만든 거야.
Yaani amechukua lile vazi la Kitanzania, ile kitambaa cha Kitanzania, lakini ametengeneza vazi la Kichina.
나 저 친구가 뭐 중국 선교사 되려고 그러나 왜 저 옷을 저렇게
Yule rafiki vipi atakuwa missionary wa China nini, anavaa yale mavazi.
버리지 않고 맨날 그거 입고.
Hata tupi. Kila siku anavaa tu lile vazi.
그래가지고
Anakwenda.
근데 갈등이 싹 생기는 거야.
Kwa kuna wakati napata migogoro na yeye na misuguano na yule jamaa.
분명히 옷이 있는데 다른 옷이 있는데
Lazima atakuwa na vazi lingine huyu. Atakuwa na mavazi mengine na uhakika.
그래서 내가 옷을 하나 딱 사줬잖아.
Kwa nikamnunulia vazi moja.
오늘 딱 옷을 보니까 정말 멋있네.
Leo nimeangalia vazi lake, iko vizuri sana.
할렐루야. 미국에 가도 있네. 미국에 가도.
Hata kienda Marekani hamna shida.
옷이 중요하다니까.
Mavazi ni ya muhimu sana.
이 갈등이 이제 딱 생긴 거예요.
Kwa migogoro inatokea wakati ni haya.
갈등이 생길 때 왜 쟤가 왜 저럴까?
Migogoro ikitokea unaweza kuuliza kwa nini yule yule?
토니가 왜 저럴까?
Kwa nini Tony yuko vile kwa mfano?
그렇게 생각한단 말이에요.
Tunawaza hivyo, si ndio?
그런데 내가 바뀌어버리면 돼.
Lakini mimi tu nikibadilika basi siwezi kuona hilo tatizo.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 upya가 되면 되는 거예요.
Mimi nikifanywa upya basi inatosha.
Renovation, English.
Renewation Kiingereza, renewation.
Renovation. 내가 바뀌어야 돼요.
Mimi napaswa kubadilika.
사람들은 자꾸 이렇게 하잖아.
Watu mara zote si wanafanya hivi, wananyoshea vidole wengine. Si wanafanya hivi watu.
이렇게. 이렇게.
Si wanafanya hivi watu.
쟤가 말이야. 쟤 때문에 말이야.
Kwa sababu ya yule, kwa sababu yake.
손가락 하나잖아.
Kidole kimoja, lakini vitatu vimebaki naye vinanielekea kwangu.
세 개는 지금 나를 가리키고 있다니까. 근데 내가 바뀌고 싶어도 야, 이게 힘들어요. 바뀌기.
Hata kama mimi nikitaka kubadilika, kuna wakati ni ngumu sana mimi kubadilika.
안 바뀌죠.
Ni ngumu kubadilika
하나님의 능력으로.
kwa uwezo wa Mungu.
Bwana asifiwe. 하나님의 능력으로만 내가 진짜 바뀔 수 있다.
Mimi naweza nikabadilika tu kwa uwezo wa Mungu.
그래서 쉬지 말고 기도하라.
Ndio maana akasema ombeni bila kukoma.
답을 찾을 때 기쁘잖아요.
Mnapotafuta jibu mnakuwa na furaha.
이제 위험을 당할 때, 위기를 당할 때
Kuna wakati wa kukutana na hatari fulani.
이걸 축복으로 하나님은 만들어 주시기를 원하신단 말이에요.
Mungu anatengeneza mambo haya kama baraka kwetu eti.
진짜 그릇이 큰 사람일수록 좀 어려움이 클 수 있어요.
Kadiri chombo chako kinavyokuwa kikubwa, ndivyo magumu yanavyoweza kuwa makubwa kwako.
그 렘넌트들 어려움 속에 있는 우리 친구들 절대로 걱정하지 마시기 바랍니다.
Ninyi Remnant mpo katikati ya magumu, msiogope chochote.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 큰 그릇으로.
Mungu anawatengeneza kuwa vyombo vikubwa sana vya baraka msafara.
그래서 야, 옛날에 그 어려움이 축복의 기회였구나.
Kwa huko mbele utakuwa kumbe yale magumu yote ya zamani kumbe ilikuwa ni nafasi za baraka kwangu, utagundua siku moja.
그러니까 진짜 크게 감사할 수 있는 거죠.
Unaweza ukamshukuru Mungu kweli sasa.
Bwana Yesu asifiwe. 날마다 우리가 기억해야 될 것.
Jambo la kukumbuka kila siku,
그리고 날마다 우리가 실행해야 될 것.
vitu vya kufanya kila siku, mambo ya kufanya kila siku.
문제 있잖아, 문제.
Matatizo si yapo, migogoro si ipo.
미고로고로 있잖아. Bwana Yesu asifiwe. 그리고 이것도 올 수 있다니까, 이거.
Hata hii hatari inaweza kuja kwetu wakati fulani, inaweza kuja kwetu.
이것도 올 수 있다니까. 그 자베시, 자베. 이름 뭐야?
Wewe jina lako nani?
어?
Andrea.
안드레아. 안드레아가 지금 그 학교를 못 가가지고 다른 애들 다 학교 갔는데 지는 학교를 못 가가지고 굉장히 어려움에 빠져 있었잖아요.
Andrea kuna kipindi alitumbukia kwenye magumu makubwa sana, kwa sababu wenzake wote walikuwa wamekwenda shule, yeye amebaki tu peke yake huku mtaani, si ndio?
아니, 그 matokeo ya serikali가 이게 학교 갈 수 있는 점수인데 지금 지 혼자만 학교 못 가고 지금 굉장히 어려움에 있었잖아.
Matokeo ya serikali anasema atakwenda form 5, lakini yeye yuko peke yake tu amebaki, wenzake wamekwenda, si ndio? Alikuwa nayo magumu.
얼마나 힘들었겠어.
Angekuwa na mazingira magumu namna gani bwana?
그럼 빨리 와서 선교사님 이야기를 해야지.
Basi ungekuja haraka umwambie missionary hiyo hali.
이야기도 안 하고 혼자서 울고.
Hata mwambie missionary yuko peke yake anahangaika.
그 애들 이상하게 공 차는데 공을 잘 못 차더라고.
Nimeona anacheza mpira, hata mpira wenyewe hachezi vizuri.
안드레 공 잘 차거든.
Lakini Andrea anacheza mpira vizuri.
앞으로 축구 코치로 좀 키웠으면 좋겠다 이 생각이 들더라고.
Tofauti na wengine. Nimewaza nimlee kama kocha wa mpira wa miguu.
근데 늘 저 아이가 행복이 없어.
Lakini kila siku wengine hawana furaha.
딱 불러가지고 알아보니까 아, 이게 이제 그런 문제가 있는 거야.
Nimemwangalia nikaona hana furaha, nilipomuita nikagundua kumbe ana hilo tatizo.
그래가지고 여기 저 뭐야, umkuwa wilaya, 아, umkuwa 찾아가가지고 해결했잖아.
Akatafuta mpaka yule mkuu wa mkoa wa mambo ya elimu akaenda kutatua lile tatizo lake moja kwa moja.
할렐루야. 막 기도하는데 이거는 그 umkuwa가 해결할, 도지사가 해결할 수 있는 거야.
Katikati ya kuomba hili jambo anaweza kasolve mkuu wa mkoa tu yule wa elimu.
그 도지사 찾아가 이야기했지.
Ulimtafuta kule ukaenda kumwambia, si ndio?
바로 야, 도지사가 진짜 힘이 좋더만.
Moja kwa moja, si yule mtu ana nguvu nyingi sana, si ana nguvu.
바로 한 방에 막.
Moja kwa moja tu one shot akatatua tatizo.
할렐루야. 하나님 하시면 그렇게 되는 거예요.
Mungu akifanya mambo yanakuwa hivyo.
그리고 요즘 안드레가 와서 공 차는데 야, 잘 차더라고.
Siku hizi nimeona tena Andrea anacheza mpira, anacheza mpira vizuri sana Andrea.
딱 그 공을 이제 5천 종족 선교를 향해서 딱 이렇게 기도하면서 차야 된다.
Lazima nicheze mpira nikiwaza makabila 5,000 kuyafikia.
Bwana Yesu asifiwe. 네가 그 일이 있기 전에는 사실은 사이드에 있었다는 거야. 사이드에. 사이드에 끈지에 있었다는 거야. 이 흐름 속에 들어오지 못했다는 거야.
Kiukweli kabla ya hapo wewe ulikuwa upande mwingine, ulikuwa nje ya mkondo.
그래서 그 일이 있고 나서 이 친구가 분명히 방학 때가 되면은 여기 올 애가 아니거든. 저 엉터리 가서 공 차지.
Kiukweli huyu rafiki wakati wa likizo aje huku mara nyingi anakuwa kule mtaani anacheza mpira tu, asingekuwepo huku.
딱 이거 와가지고 말이야.
Akaja huku.
또 이번 우리 크리스마스 이렇게 방학 지나면서 중요한 훈련들이 많이 있었잖아.
Kuna mafunzo mengi sana wakati wa likizo ya Christmas mpaka sasa hivi, si ndio?
딱 훈련 속으로 들어오고.
Ameingia kwenye mafunzo.
할렐루야. 딱 이제 학교 가도 이거 이제 메시지 기억할 거야.
Sasa hivi hata ukienda shule najua utakumbuka message hii, sio?
기억 안 할 거야. Bwana asifiwe. 흐름 속으로 이렇게 딱 하나님 들어오게 하시더라고요.
Kwa Mungu ameruhusu uingie kwenye mkondo.
이런 위기와 이런 어려움들이 다 이게 하나님의 인도하시는 터닝 포인트가 된다는 거예요.
Magumu haya na hatari hizi Mungu anaruhusu yeye kwetu ili zitakuwa turning point kwenye maisha yetu.
Bwana asifiwe. 요셉 봐, 요셉.
Mwangalie Yusufu.
노예로 가고 감옥에 들어가고 누명 썼고
Alikuwa mtumwa, alikwenda gerezani, alizushiwa mambo
터닝 포인트.
yote yale, yalikuwa turning point kwake.
Bwana Yesu asifiwe. 요게 여러분들이 딱 이렇게 체질이 되어지면,
Jambo hili likishaweza kuwa tabia kwenu,
이 체질은 뿌리에서 나온 거예요.
tabia inatoka kwenye mizizi,
이거는 각인에서 나온 거예요.
na mizizi inatoka kwenye uchapaji.
딱 이 체질이 되어지면 이게 요 세 개가 날마다 오늘 할렐루야.
Kisha kuwa tabia, vitu vitatu kisha kuwa tabia kila siku. Leo
그러면 딱 되어지는 게 하나 있어요.
basi kuna kitu ambacho kitatendeka.
하나님의 말씀이 딱 들려오는 거예요.
Neno la Mungu litaanza kusikika kwangu sasa.
Tunaweza kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 이 마음속에.
Ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 말씀이 믿음으로 이제 다 내게 다가오는 거예요.
Neno la Mungu linanijia mimi kwa imani.
Bwana asifiwe. 이렇게 돼야 이제 신앙생활이 되는 거예요.
Nikifikia hapo naweza kuishi maisha ya imani sasa.
맨날 하나님 말씀 따라가는 게 아니고
Kila siku sifuati neno la Mungu.
내가 좋아하는 거, 내 계획대로
Vitu ninavyovipenda mimi, mapenzi yangu mwenye mipango yangu mimi, faida zangu fulani nafuata, pesa, faida fulani, faida iko
faida'를 따라서 Pesa, faida, faida iko wapi? 그리고 mafanikio, 성공을 따라서 딱 이 생각하면서 살아왔다니까.
na pia mafanikio. Naenda nikifuata mafanikio na hayo mawazo,
근데 하나님의 음성이 딱 들려요.
lakini sauti ya Mungu inanijia.
하나님이 우리를 다 쓰시고자 계획을 하시고 부르셨다니까.
Mungu ametuita sisi akiwa na mpango tayari wa kututumia, ndipo akatuita eti.
Bwana Yesu asifiwe. 딱 오늘 또 우리 자매가 오니까 영적 분위기 달라져요.
Leo hata mpendo wetu kwa pamoja na yetu hapa, naona atmosphere imebadilika kabisa leo kwenye pamoja yetu.
하나님이 다 계획을 하시고 부르신 거예요.
Mungu aliweka mpango akamuita yeye.
Bwana Yesu asifiwe. 뭐 계속 말씀 듣다가 이 입이 열려가지고 말했잖아요.
Kuna siku alisikia neno la Mungu alafu mdomo wake ukafunguliwa, aliongea huyo.
그걸 딱 오늘 들어오는데,
Leo pia wakati anaingia,
이야, 나를 보면서 막 너무 기뻐하는 거 있죠.
wakati anaangalia akawa na furaha sana.
할렐루야.
Haleluya.
항상 기뻐하라. 내 보니까.
Kila siku akina anafurahi.
이제 쉬지 말고 기도하라, 범사에 감사하라 이렇게 되면 이제 완전 치유되는 거예요.
Akifikia hatua ya kuomba siku zote na kushukuru kwa kila jambo, atapata uponyaji.
아멘.
Amina.
말씀 들어야 돼.
Lazima asikilize neno la Mungu.
이 귀신이 완전 떠나가야 된다.
Mapepo ya lazima yatoke kabisa.
갔다가 왔다가 갔다가 왔다 이런다니까, 귀신이.
Yanakwenda, yanarudi, yanakwenda, yanarudi, yanafanya hivyo eti.
떠나라.
Ondoka.
Bwana asifiwe. 너는 너의 본토, 친척, 아비의 집을 떠나라.
Toka nyumba kwenye nchi yako na nyumba ya jamaa zako na nyumba ya baba yako.
이게 뭔 말입니까?
Maana yake ni nini haya maneno?
집 나가라 그 말 아니다.
Sio ondoka nyumbani,
우리 렘넌트들 뭐 집 나가라 그 말 아니다.
Haimaanishi lazima ninyi muondoke kwenye manyumba yenu hapa.
부모 버리고 집 나가라 그 말 아니야.
Sio uache wazazi wako uondoke nyumbani, haimaanishi hivyo.
창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장, 나 육신 성공 중심의 삶에서 떠나라.
Maana yake nini? Nitoke kwenye Mwanzo sura ya 3 ya 6 na 11, nitoke kwenye ule msingi wa mimi mwili na mafanikio, nitoke kwenye yale maisha.
중요한 이야기고,
Ni maneno ya muhimu sana haya.
한마디로 이야기하면 뭡니까?
Neno moja tukiongea ni kitu gani?
망할 수밖에 없는 창세기 3장 그 속에서 떠나라.
Toka kwenye Mwanzo sura ya 3 ambayo hautakuwa na budi bali kuangamia, toka katikati ya hiyo.
오늘 하나님이 저와 여러분들에게 말씀하고 계신단 말이에요.
Leo Mungu anazungumza na mimi, anazungumza na ninyi leo.
말해서 아시죠? 아브라함이 여기서 계속 살잖아.
Abraham kama angeendelea kuishi hapo bila kukoma, angeenda kuangamia eti.
망하는 거예요. 말해서 아시죠? 완전 사단에게 그냥 잡혀가지고 사단을 기쁘게 하다가 결국은 망하는 거예요.
Angekamatwa na shetani, angemfurahisha shetani, mwisho wa siku angeenda kuangamia Abraham.
여기를 떠나는 게 믿음 생활의 시작이에요.
Kutoka hapo ni mwanzo wa maisha ya imani.
어떻게 떠날 수 있습니까?
Nawezaje kutoka sasa?
내가 지시할 땅으로 가라.
Nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha, aliambiwa.
정확한 목적지를 이야기 안 했다니까.
Hakuambiwa kwa usahihi kabisa nenda wapi, hakuambiwa.
내가 지시할 땅으로 가라.
Nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha.
하나님이 계속 말씀으로 인도하시는 거예요.
Mungu anaongoza na kutuongoza kwa neno la Mungu bila kukoma. Alimuongoza kwa neno la Mungu bila kukoma Abraham.
하나님의 말씀을 듣고 말씀을 따라가라 그 말이요.
Maana yake nini? Sikiliza neno la Mungu na fuata neno la Mungu.
Bwana asifiwe. 이 말씀 듣는 게 너무 중요한 거야.
Kwa neno la Mungu ni muhimu sana.
그럼 계속 지금 여러분들이 주일날 와가지고 예배 드리면서 말씀 들을 때 이게 최고의 축복이라니까.
Kwa nini kuja hapa kila Jumapili bila kukoma kusikiliza neno la Mungu ni baraka kubwa sana kuliko zote.
그리고 우리 렘넌트들 매일 와서 이게 말씀 듣는 이거 진짜 축복이라니까.
Na pia leo nitakuja hapa kila siku kusikia neno la Mungu ni baraka kubwa sana kwenu.
Bwana asifiwe. 예, 진짜 중요하다니까요.
Ni muhimu sana kitu hicho.
내가 지시할 땅이 어딥니까?
Nchi ambayo nitakuonyesha ni nchi gani ambayo alimwambia Mungu?
가나안 땅.
Nchi ya Kanaani.
그리스도 오실 땅.
Nchi ambayo Kristo atakuja.
Bwana Yesu asifiwe. 창세기 3장, 6장, 11장에서 떠나서
Toka Mwanzo 3:6 na 11
그리스도.
kwa Kristo wende.
갈라디아서 2장 20절.
Wagalatia 2:20.
나는 십자가에 죽었어.
Mimi nimekufa pale msalabani.
내가 없어.
Mimi sipo tena.
내 안에 그리스도께서 계셨어.
Ni Kristo anaishi ndani yangu mimi.
내가 살아있으면 어떻습니까?
Mimi nikiwa hai inakuwaje?
내가 좋아하는 것, 내가 원하는 것, 내 이익, 내 성공 나온단 말이에요.
Vitu ninavyopenda mimi nitafanya. Vitu ninavyotaka mimi nitafanya. Faida yangu, mafanikio yangu vitatoka kwangu.
그게 성공하는 것 같지만 그게 실패한다니까.
Ni kama vile nitakuwa nafanikiwa, lakini mwisho wa siku naenda kwenye kufeli.
Bwana Yesu asifiwe. 그리스도, 하나님의 나라, 오직 성령.
Kristo, ufalme wa Mungu na Roho Mtakatifu pekee.
여기로 가는 거예요.
Kwenda huko.
아멘. 이해가 됩니까?
Tunaweza kuelewa jamani?
잘 필요 없어요.
Msiogope.
자꾸 들으면 돼.
Ukisikiza mara kwa mara tu inatosha.
Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja neno la Kristo. 그 말씀을 자꾸 들으면은
Kwa kusikia neno la Mungu mara kwa mara,
자, 하나님이 아브라함에게 약속한 5가지 축복이 있어요.
kuna baraka tano ambazo Mungu aliziahidi kwa Abraham.
하나님이 약속을 했다니까, 아브라함에게.
Mungu alimwahidi Abraham.
마찬가지로 저와 여러분들에게도 하나님이 이 5가지 축복을 약속하셨습니다.
Vivyo hivyo kwangu na kwenu ninyi, Mungu ametuahidi hizo baraka tano pia.
이 세상의 모든 것은 다 변해요.
Vitu vyote vya ulimwengu vinabadilika jamani.
이사야 40장 8절 말씀.
Isaya 48.
풀은 마르고 꽃은 시드나 여호와의 말씀은 영원히 서리라 하라.
Majani hukauka na maua husinyaa, lakini neno la Bwana litadumu milele.
영원히 변치 않는 것.
Kitu ambacho kibadiliki milele na milele.
그걸 보고 진리라고, 진리.
Hiyo tunaita kweli.
뭔지 아세요? 하나님의 말씀.
Neno la Mungu.
하나님의 말씀대로 모든 것이 가는 거예요.
Mambo yote yanakwenda kwa neno la Mungu.
그래, 내 생각, 내 성공하려고 하면 결국 실패한다니까.
Nikitaka kufanya kwa mawazo yangu, kwa mafanikio yangu fulani, mwisho wa siku nakwenda kwenye kufeli tu.
하나님의 말씀 속에 있어야 돼요.
Lazima niwe ndani ya neno la Mungu.
하나님의 말씀 속에 내 꿈이 있어야 돼요.
Lazima ndoto yangu iwe ndani ya neno la Mungu.
하나님의 말씀 속에 나의 비전이 있어야 돼요.
Lazima vision yangu na maono yangu yawe ndani ya neno la Mungu.
하나님의 말씀 속에 나의 작품이 있어야 돼요.
Lazima masterpiece yangu iwe ndani ya neno la Mungu.
그걸 보고 CVDIP라고 하죠.
Hiyo ndio maana tunaita nini? CVDIP, safari ya agano.
Bwana Yesu asifiwe. 그 하나님의 말씀으로 아브라함을 축복하신 거예요.
Kwa Mungu alimbariki Abrahamu kwa neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 보고 언약적 축복.
Baraka hii hiyo tunaita baraka za kiagano.
언약적 축복.
Baraka za kiagano.
말씀을 통하여서.
Waliwasiliana kwa neno la Mungu, kupitia neno la Mungu.
그리고 하나님이 아브라함에게 너는 복의 근원이 될지니라.
Na pia Mungu anamwambia Abrahamu, wewe utakuwa asili za baraka.
이걸 보고
Kitu hichi tunaita nini?
근원적인 축복.
Baraka za kiasili.
왜 바라카 시자가 한국에서 7년 동안 공부했잖아요.
Baraka Sisi amesoma kule Korea Kusini miaka 7.
그럼 내보고 한국 이름을 좀 지어달라고 하나.
Kwa aliniambia missionary, naomba unibatize jina la Kikorea.
내가 한국 사람이니까.
Sasa mimi si Korea Kusini.
그래서 내가 기도했다니까.
Kwa nikamwomba Mungu mimi.
기도했는데 하나님이 요 말씀을 딱 주셨어요.
Katika kuomba Mungu, Mungu alinipa neno hili.
그래서 너는 그냥 이 바라카인데 약간의 희복시켜주고
Wewe ni baraka tu, tupo, lakini hilo jina lake ni la kidini tu.
복근이라고 해라.
Wewe uitwe Pokun.
바라카자 kiasili.
Baraka za kiasili, uitwe baraka za kiasili.
너는 복의 근원이 될지라.
Wewe utakuwa asili za baraka.
처음에 뭔 말인지 몰라가지고
Mwanzoni kwa kutoelewa maana hilo jina,
그거 깨닫는데 2년 걸리더라니까. 해보니까
ilichukua miaka miwili ya kugundua maana hilo jina nilompa.
지금 많이 좋아졌잖아요.
Sasa hivi amebadilika sana, amekuwa vizuri sana.
딱 언약 잡고 있잖아요.
Sasa hivi zinakamata agano.
이게 우리에게 준 축복이라니까.
Ni baraka ambazo Mungu ametupa sisi hizi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. 챙챙이다 챙챙이.
Chemchemi.
챙챙이 나오잖아.
Chemchemi zinatoka bila kutoka kwenye
Bwana Yesu asifiwe. 이 근원
asili.
이 축복을 받는다니까.
Tunapokea hizo baraka za kiasili.
그리고 내 이름으로 말미암아 내 이름을 창대케 하리라.
Kwa jina lako nitalifanya jina lako kuwa kuu, litakuwa taifa kuu, taifa hodari.
큰 민족을 이루리라. 대표적인 축복.
Baraka wakilishi,
예시. 그리고 기념비적인 축복.
baraka za kikumbukumbu.
내 후손으로 말미암아 열방이 복을 얻게 되리라.
Kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
Bwana asifiwe. 우리 집 앞에 요즘에 이상한 풀 같은 게 두 개가 이렇게 나 있어, 길에.
Kuna vitu viwili kama moto pale nyumbani kwetu pale pembeni vimetokea hivi siku hizi.
그래서 내가 밤에 이제 차 몰고 이렇게 쭉 가잖아요.
Usiku nikiwa naendesha gari na napita pale.
저 앞에 보면은 이렇게 풀 나무 같은 게 사람처럼, 사람으로 두 사람으로 보인다니까.
Nikiangalia kule mbele naona kama watu wawili kama moto, mioto miwili pale imetokea pale.
사람처럼 보인다니까.
Naona kama mtu, kama mtoto yuko pale.
애처럼 보이더라고. 그래서 나는 야, 술레이만이하고 그 누구야?
Sharuni.
샤론이처럼 보이더라니까 그게.
Kwa hivyo vitu tunaviona kama Sule na Sharuni pale usiku.
하면서 이 새끼는 저 두 렘넌트만 잘 세워도 진짜 이 기념비적인 축복을 받는 거야.
Nikawaza riziki akiwalea tu wale watoto wawili, wa remnant wawili, atapata hizi baraka za kikumbukumbu. Wale tu wawili akiwalea sana sana.
그래서 우리가 말씀을 잘 들어 또.
Wanaelewa neno la Mungu vizuri sana.
Bwana asifiwe. 나오미,
Shemasi Naomi.
마가렛, Bwana Yesu asifiwe. 애들 렘넌트로 내 씨로 말미암아 열방이 복을 얻게 되리라.
Kwa uzao wako mataifa watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 자녀들이 나처럼 그렇게 고통 속에서 사는 게 아니고,
Watoto wangu wasiishi kwa machungu kama mimi ambavyo nimeishi, ambavyo ninaishi siku hizi.
Bwana Yesu asifiwe. 이 완전한 축복 속에서 모든 사람이 복을 얻게 되는 렘넌트.
Ndio maana tuingie kwenye hizi baraka wawe sababu ya watu wengine wote kupata baraka kupitia wao.
아마데오도 마찬가지고 오늘 참 잘 왔어요.
Hata Mama Dewe leo umekuja vizuri sana mama.
옷도 너무 오늘 이쁘네.
Hata mavazi umevaa vizuri vyema.
교회 오려고 또 옷을 새로 하나 다 했나 보네.
Umependeza, naona vazi jipya fulani ili uje nao kanisani.
그 훈디 좀 나좀 알려줘요.
Nijulishe yule fundi aliyokushona hilo vazi.
그래서 우리 마누라 옷 하나 만들어주고.
Ili nitengeneze mstari ndiye vazi moja kama hili.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 이 렘넌트만 잘 해도, 그래서 우리 렘넌트들 부모님들 한 달에 한 번씩은 교회 오게 해가지고 나 좀 만나게 해주라니까.
Kwa Remnant jamani, naombeni muongee na wazazi wenu, wao wanakuja angalau mara moja kwa mwezi kwa naabudu. Mwakutanishe na mimi huku mara moja kwa mwezi.
안 오면 내가 쳐들어간다.
Wasipokuja nakuja huko.
내가 쳐들어간다.
Naenda kuwatafuta.
내가 내 부모님을 찾아가서 만나서라도 내 이 이야기를 좀 해야 되겠다.
Na nimewaza hata kama kwa kuwatafuta basi niwafuate kule nikawaelezee haya maneno.
말씀 들어야 된다니까.
Wanapaswa kusikia neno la Mungu wazazi wenu.
지금 이 기회를 놓치면 말씀 들을 수 없는 거니까.
Wakipoteza hii nafasi, mpoteza nafasi, hakuna tena nafasi nyingine yenye kusikia neno la Mungu.
Bwana asifiwe. 나 부모하고 만나서 좀 소통하고 싶다니까.
Natamani kuwa na mawasiliano mara baada ya kukutana na wazazi wenu kweli.
하나님이 우리 어머니들에게 증거를 주실 줄로 믿습니다.
Naamini Mungu atawapa shuhuda ninyi wazazi.
다 붙잡으란 말이에요.
Kamateni neno hilo.
너를 축복하는 자는 축복하고 너를 저주하는 자는 내가 저주하리라.
Atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani.
아무도 막을 수 없는 축복이에요.
Baraka zisizozuilika, yeyote hawezi kuzuia.
아무도 이 축복을 막을 수가 없어요.
Yeyote hawezi kuzuia hizi baraka.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 하시는데 아무도 막을 수 없는 거예요.
Mungu anafanya mwenyewe. Yeyote hawezi kuzuia.
이 축복을 하나님이 저와 여러분들에게 주셨다는 것을 우리가 믿어야 됩니다.
Kwa sisi tuamini kwamba Mungu ametupa sisi baraka hizi mapendeleo.
영적 상태가 회복이 되면 이게 다 보여져요.
Hali zetu za kiroho zikibadilika, zikirejeshwa, tunaweza kuona vitu hivi vyote.
믿어지는 거야.
Tunaweza kuamini.
모든 것이구나 이게.
Kumbe hivi vitu ni kila kitu kwetu.
다른 그 어떤 것보다도 최고의 축복입니다.
Kwa ni baraka kubwa kuliko zingine zozote kwetu.
할렐루야. 클레멘스 yuko wapi?
Clemens yuko wapi?
그래서 이 언약을 잡고 아브라함이 단을 쌓아요.
Kwa mara baada ya kukamata ile agano, Abrahamu akajenga madhabahu.
하나님을 위해서 단을 쌓은 거예요.
Akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 아브라함이 누린 24야.
Hii ndio ilikuwa kufurahia masaa 24 kwa Abrahamu.
근데 그 아브라함의 matendo 그 속에 불신앙이 숨어 있어요.
Lakini katikati ya matendo haya ambayo Abrahamu alikuwa anafanya, uasi ulikuwa umefichika ndani yake kutoka kumwamini Mungu.
하나님이 아들 줄 건데
Mungu alishaahidi atampa mwana mume, lakini alikuwa haamini vitu hivi.
안 믿어지는 거예요. Bwana Yesu asifiwe. 이 불신앙이 딱 자리 잡은 거예요.
Uasi ukachukua nafasi kwenye moyo wake.
하나님이 그거를 뽑아버린 거예요.
Mungu akaking'oa hicho kitu.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 그걸 뽑았다는 거 저 이제 먹을 게 없어가지고 가나안 땅에 도착했는데 먹을 게 없어가지고 저 미스리 글로 내려가가지고 있잖아.
Alishuka kule Misri ambapo kulikuwa kuna eneo ni jangwa ambalo hakuna hata maji ya kunywa, akashuka kule Misri.
자기 부인을 자기 동생이라고 속이고 있잖아.
Akadanganya eti yule sio mke wake, eti ni mdogo wake, sio dada yake.
그래도 하나님이 거기서 지켜주시잖아.
Pamoja na tunaona Mungu sana mlinda pia anamtunza.
그때 다 깨달은 거예요.
Wakati ule akagundua Abrahamu.
그 투표를 통해서 깨달은 거예요.
Kupitia tukio hilo Abrahamu akagundua uasi uliofichika ndani yao.
숨겨진 불신앙. 이게 영적 암이요.
Haya mambo ni kansa ya kiroho.
암세포 이게 다 우리 세포를 다 죽이잖아.
Seli za kansa zinakuwa ndani zinaua jamani.
이 불신앙이 우리의 믿음을 다 죽인다니까.
Uasi huu unaua imani zetu.
불신앙이 탁 잡히는 사람.
Mtu ambaye amekamatwa na uasi jamani,
그 사람은 믿음이 점점 점점 이제 없어지는 거예요.
huyu mtu imani yake inashuka kidogo kidogo, inapotea.
그래서 3단체가 우리 렘넌트들의 믿음을 뺏어가기 위해서 지금 음악이나 그리고 스크린이나 여러 이 콘텐츠를 통해서 지금 불신앙을 심고 있는 거예요.
Kupitia muziki na skrini na content mbalimbali ya Wa3 organization wanachukua mioyo yenu ninyi remnants.
유튜브 그것도 잘 봐야 된다니까.
Hata YouTube lazima muangalie vizuri.
복음을 알고 있는 사람이 보면 그게 다 재해석이 돼.
Mtu ambaye ana injili anaweza akatafsiri vizuri anapoangalia vile vitu.
그런데 복음 믿음이 이렇게 뿌리 안 있는 사람은 싹 잡혀버린 거예요.
Mtu ambaye hana injili, hata mizizi ya imani hana, atakamatwa moja kwa moja.
하나님이 이 뽑아버린 거예요.
Mungu akang'oa vitu hivi kwa Abrahamu.
그래서 아브라함이 딱 깨닫고
Mara baada sasa ya Abrahamu kugundua,
단을 탁 쌓은 거예요.
akajenga madhabahu.
Abrahamu akamjengea Mungu madhabahu.
Amen.
Akanijengea mimi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akamjengea Bwana madhabahu. 이 언약의 말씀이 성취되어지게 해달라고.
Mungu nisaidie ili neno hili lako la kiagano liweze kutimilika. Niwe na maombi haya.
Summit time을 갖는 거예요.
Niwe na summit time yangu, muda wangu wa kilele.
하나님을 바라보는 시간.
Muda wa kumtazama Mungu niwe nao.
하나님과 함께 하시는 시간.
Muda wa mimi kwa pamoja na Mungu niwe nao.
영적 summit이 안 되면요, 지금 사단에게 완전 다 사단의 노예가 되는 거예요.
Usipokuwa kilele cha kiroho unakuwa mtumwa wa shetani, wote mnakuwa watumwa wa shetani.
우리의 어떤 능력으로는 절대로 못 이겨요.
Kwa uwezo wetu fulani hatuwezi kama kumshinda huyu shetani.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들 나는 이제 그 렘넌트들 이제 내일부터 이제 학교로 돌아가잖아.
Kuanzia kesho ninyi mnarudi mashuleni, ninyi remnants.
좀 걱정이 좀 돼요.
Naogopa kidogo.
걱정이 좀 돼요.
Naogopa, napata wasiwasi.
그래도 내가 여러분들을 위해서 기도를 해야 되겠다.
Pamoja na hayo nimewaza hapa lazima niwaombee nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 가면 딴 거 하지 말고
Mkienda kule Msifanye kitu kingine.
날마다 요구하고.
Kila siku fanyeni kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 올해 응답은 majibu masaa 24 요거 날마다 기억하고 아침에 일어나면
Kumbukeni asubuhi mkiamka, majibu ya masaa 24 mwaka huu.
그리고 딱 아침에 성경 데살로니가 5장 17, 18절 읽고
Asubuhi unasoma Wakorintho wa kwanza 5:16 18 maandiko.
하나님이 주시는 기쁨, 해답,
Furaha na majibu ambayo Mungu amenipa.
갱신.
Kufanywa upya.
Bwana Yesu asifiwe. 감사.
Shukurani.
요거면 승리하는 거야.
Kwa namna hiyo tu unaweza ukashinda kabisa.
잘 알겠지?
Umeelewa Charles?
그래서 딱 성경 구절 32개 내가 가르쳐 주잖아.
Nishawafundisha namna ya kuandika ile mistari 32 ya Biblia.
그거 쓰면서 읽고.
Huku naandika unaisoma.
그래가지고 아, 이거 방학 때 만나는 거야.
Baada ya hapo tutakutana wakati wa likizo tena.
방학 때 오면 또 내가 맛있는 거 사줄게.
Sasa nitawanunulia vitu vitamu, vyakula vitamu tamu. Alimwomba Mungu pale chini ya ule mti.
이 언약을 잡고 믿고 기도한 거야.
Alikamata ile agano, akaamini, akamwomba Mungu pale chini ya ule mti.
Bwana Yesu asifiwe. 조금 했는데 이게 하나님이 어마어마하게 축복했다는 증거예요.
Alifanya kidogo tu. Mungu akambariki, akampa baraka kubwa sana.
할렐루야. 우리가 보좌의 축복을 조금만 회복해버리면은 큰 축복을 받는 거예요.
Sisi tukiacha kidogo cha baraka za